Jitahidi sana mwanamke, mavazi yako yasiwe mavazi ya kumshawishi ibilisi kukuingiza kwenye dhambi. Unachagua mwenyewe. Wakati unachagua la kuvaa, shetani hayupo. Usijiingize mwenyewe kwenye maroho machafu. Usimshawishi ibilisi aje aingie mzima mzima kwako. Tunakuja hapo wanaume tumevaa vizuri suti zetu, tumekuja kumwabudu Mungu, lakini mavazi yako yanaweza kutuhamisha tukafanya vitu ambavyo hatukupanga kufanya. Maungo yako mwanamke yako tofauti na mwanaume. Mdada anakuja kanisani amevaa suruali, yani huku ni ndii huku ndii, alafu muda wa kutoa sadaka sio kwamba anajibanabana kwa watu, anavizia watu wote washatoa, yani watu wote washatoa, alafu yeye ndio, na haendi kwa haraka, anaenda taratibu. Sasa angalia huku kumekamata ndii na huku ndii, alafu hapa mbele hapa hakuna kivazi kinachofika mpaka kuvuka kwenye magoti. Kwa hiyo tunaona kabisa mchoro. Kama hutaona mchoro huu, utaona mchoro huu hapa. Kama hutaiona hii V, utaona pembe tatu, sio W. Hivi huoni kama unatukana? Huoni kama unajidhalilisha? Huoni kama ni matusi nyumbani mwa Mungu hayo? Huoni kama ni aibu hiyo? Huoni kama wewe umemvaa shetani 100 kwa 100? Hivi umekuja kusali au umekuja kunasa watu? Hivi umekuja kusali na kufunguliwa au umekuja kuharibu akili za watu? Na kengine kanavaa suruali makusudi. Kuna zile suruali za uchokozi, anavaa suruali kamfereji aka, suruali yote imepita kwenye mfereji. Hapa ni kanisani au ni matusi? Hatutaki. Hapa ni nyumbani mwa Mungu bwana, tumekuja kuponywa, tumekuja kufunguliwa, tumekuja kubarikiwa. Usitupeleke ambako Mungu hataki twende. Kwani mwili wako wewe ni duka? Kwamba haya sasa, karibuni wateja, duka langu liko wazi, atakaye na aje kununua bidhaa. Sipendi, najisikia vibaya. Usimruhusu shetani kuuharibu mwili wako, kuuchafua mwili wako. Usimruhusu shetani akuingize katika maagano ambayo utakuja kujuta mbele ya safari. Unayekwenda kuchagua nguo ni wewe, unayetoa pesa ni wewe. Unajua kuchagua nguo hii ni nzuri, hii ni mbaya, hii haifai. Nguo zingine sio za kuvaa kanisani, ni za wewe na mpenzi wako. Nguo zingine ni za kumvalia mme wako ndani, sio za kumvalia kila mtu nje, hata kama sio kanisani. Tumekosa adabu kiasi hicho. Yaani sokoni tuvae ovyo, wakati mwingine maofisini mshawekewa dress code lakini hamzifuati, hamvai. Maana kanisani unataka kuingia hivyo hivyo mbele za Mungu. Mbona unataka kufa kabla ya wakati? Tukivaa vizuri sisi tuna uwezo mkubwa sana, sio tu wa kulinda kanisa, lakini kuwalinda hata wale wanaokuja kuabudu katika mbele za Bwana hapa katika roho na kweli. Hii mpaka wa mama nyinyi mnao mwenye watoto, wavisheni watoto wenu mavazi mazuri ya kitoto. Kama nao kao katipwa tipwa hivi kabonge bonge hivi, unaanza kukavisha mavazi ya wa kiutuzima kiutuzima. Mara rasta unamkomaza tu kichwa, marasta hayo, alafu visketi vifupi vifupi, maziwa yenyewe yale, kifua tu cha utoto kanenepa. Wewe unafikiri ni yale ya kukomaa, sio ya kukomaa. Alafu unakacha kanatokea tokea. Kuna vijana mme vina mapepo vitakuja kumbaka mtoto huyo vikizani kwamba kakubwa aka, kumbe sio. Tuwalinde watoto, tuwaambie wafanyakazi, kivazi hiki mwanangu usimveshe. Na mwambie mwanao hiki kivazi kikatae, kibaya, kifai. Mtoto mleavyo hiyo.